Yaani haya maisha utakuta
Baba na mama wanaishi nyumba moja, lakini kila mmoja ana mipango ya kwake.
namna hiyo. Mwanaume akiona simu ya mke wake
Simu ya mke wake hawasalimiani, utasikia ya mboga natuma ka.
ameshakata simu, na mwanamke akiona simu ya mume wake
Baba napiga, unasemaje? Na nasema nakuja, chakula nikuta tayari. Sawa.
kakata simu, yani mawasiliano yao
Yaani mawasiliano yao ni pap pap ka, pap pap ka.
namna hiyo.
Hakuna wakati wa honey, unaendaje sweet, my love.
Hawana huo muda, mahusiano yao yapo,
Kijeshi kijeshi, yani simu ikipigwa kijeshi.
yani mahusiano yao hayana kabisa kilainishi.
Yani kavu kavu.
Chande mi kuch kaha
चांद ने कुछ कहा,
lakini sikushona.
रात ने कुछ सुना,
SIXTONNYTZ tupe habari.
भी सुन बेखबर,
Chapati unapata
क्या कहूँ क्या पता,
silagi tembele
दिल लगी ये मेरे,
baskeli ho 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 baskeli.
प्यार कर, ओ हो हो प्यार कर।
Hivi mipasho ni nini?
Mipasho maana yake kupewa taarifa ambayo ulikuwa huna.
Kwa hiyo unamaanisha umekuja kunipasha na mimi?
Ni kweli kabisa. Na kupasha upashike.
Sawa, sasa wewe unanipasha nini cha ajabu?
Kwamba hapo nyumbani unakaa huna kazi, unawakera.
Yesu wangu, kumbe unajua. Sasa mbona wenyewe hawajawahi kuniambia?
Wenzio wanakerwa ila hawawezi kukuambia.
Watajua wenyewe. Kwanza mimi ni mwanaume,
Wanaume wanapambana. Mwanaume ni majukumu.
hilo nalijua. Sasa mwanaume nioshe vyombo, sasa mwanaume nikamwagilie maua, sasa bora nikae tu niangalie tamthilia.
Mwanaume nioshe vyombo. Mwanaume nimwagilie. Wanaume sasa wanafanya kazi. Wanaume wanakaa kuangalia tamthilia, unatutia aibu.